Niendelee kuwashukuru nyote wenye nia njema hasa ya kujenga seminari, na wale yote kwa mchango wa sala. Hii ni kazi ya Mungu, maana maandiko matakatifu yanatuambia Mwenyezi Mungu asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Mwenyezi Mungu asipoulinda mji, waulindao wakesha bure. Zaburi ya 127 aya ya kwanza. Kwa hiyo tuendelee kusindikiza mradi huu kwa sala. Pia nipende kuwashukuru kwa ukarimu wenu mkubwa na kwa kuelewa umuhimu na uzito wa jambo hili la kujenga seminari, kusudi tuweze kupata watumishi mapadre wa kuendelea kujenga ufalme wa Mungu hasa mioyoni mwetu. Nawashukuru sana hasa maporokia 11 yaliyovuka wastani wa malengo. Nimshukuru Mhasibu mkuu kwa kuweka vizuri taarifa ya mavuno tangia tarehe 1 Januari 2024 mpaka 31 Desemba 2024. Kwenye taarifa ambayo imesomewa na ambayo amenikabidhi imekaa vizuri. Wale waliovuka viwango na kuingia awamu ya tatu, ziko awamu tatu, kuvuka viwango vya awamu hizo mbili, yaani awamu ya kwanza Januari Desemba, Januari Juni ni mara mbili, Januari Juni, halafu Julai Desemba ni awamu mbili. Kwa hiyo wamevuka tayari, wameshaingia muhula wa pili, Julai Desemba, hao wako kwenye wino wa kawaida, wino wa kawaida. Hao wengine ambao hawajavuka chini ya wastani, chini ya malengo, wako kwenye wino ule wa hatari, ule mwekundu hatari. Na ukiangalia macho yangu yanaanza kupofuka kidogo, na chini ya kiwango kabisa, pengine alikuwa naongeza. Kwa hiyo naomba hawa waliovuka sana viwango tuwapige makofi. Bugene mmojawapo, Bugomora, Bushangaro, Businde, Isingiro, Kayanga Parish, Karo, Kimiza, Mabira, Murongo, Ndorage, Rwambaisi. Tuwapige makofi ya kushinda. Na ambao wako kwenye wino mwekundu wa hatari, ambao bado wanadaiwa, bado wako muhula wa kwanza, hawajaingia muhula wa pili, na mwaka wa kawaida tumeishaingia sasa mwezi wa 8, bado wanamaliza madeni ya nyuma huko Kyeruruma, Nyaishozi, Nyakatuntu mupo, Rukuraijo mupo, Kanoni mupo, Kayungu mupo, Kyerwa kulikoni, Omulishaka mupo.
Naona hawa sijui tuwaamshe. Namshukuru Bwana Stiles Kaiza kwa maelezo yake na ufafanuzi wake jinsi wanavyofanya kanisa kuu la Mtakatifu George Kayanga. Maelezo hayo mazuri sana. Wanaochakalika ni waumini wenyewe kukusanya mapesa, kuhamasisha, kuyawasilisha benki, kutoa taarifa. Mapadre wanaenda kuadhimisha misa, na pale ambapo hawafiki makatekista wanaenda kuadhimisha ibada au wasalishi. Kwa hiyo ningeomba hizi parokia mzingatie huo utaratibu. Daima mwanzo ni mgumu, na parokia ya kanisa kuu haikuwa rahisi kuanza utaratibu huo, lakini wamekuwa nganga wakashikilia huo utaratibu, wakaelimishana, mambo sasa yanajipeleka yenyewe. Wameshamaliza madeni yote, michango ya jimbo inayodaiwa, ya kitaifa, ya kimataifa, hawadai lolote, bado kiasi kidogo tu kukamilisha kile cha ujenzi wa seminari. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru na mjitahidi kuzingatia huu utaratibu wanaofuata hapa kanisa kuu. Kikao kilichopita tulichofanya, tuliambizana kwamba sote tutembee pamoja, tutembee kisinodi, sio kila padre au paroko anajamulia vya kwake. Mimi nawaelewa Wakristo wangu najua namna ya kufanya mambo yangu yakaenda sawa, lakini siku tahamishwa ukaja pengine kanisa kuu, utawachanganya waumini na wewe watakuchanganya, sio baadaye mtaishiana wapi? Utaanza kuleta mashauri kwa askofu. Askofu, napenda kukuona kidogo, nina jambo la kukuongelezea. Kwa hiyo naomba tujitahidi tutembee kwa pamoja, tusije tukachanganyana mbele ya safari. Sasa hizo parokia ambazo ziko kwenye rangi nyekundu, na nasisitiza sana nakosa manunguniko, wanaita manunguniko baadhi ya Wakristo, hizo parokia ambazo zina nyekundu eh? Sasa nikikuita ofisini usije kazimia nikapata kesi. Kwa hiyo naomba mapadre tafadhali tuhakikishe tumetembea vizuri na Wakristo wetu, tumetembea vizuri na askofu, kusudi tuweze kufanikisha huu mradi na hii mbinu ambazo tumeziwekea ziweze kuwa kitu cha kudumu, na akija askofu mwingine basi tusimvuruge, afuate utaratibu akute umeshanyoka. Maana mnavyofanya hayo hamfanyi kwa ajili ya kunifurahisha mimi Askofu Almachius Rweyongeza. Jimbo ni abaki siku zote, mimi nitastaafu, watakuja wengine. Sasa wengine wakija akute njia imeshanyoka, imeshakaa vizuri, isiwe na pinda pinda hivi. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuwashukuru kwa kufanikisha, na zaidi tujipigie makofi kuona kwamba tumevuka kiwango asilimia 60.41. Tupigie makofi. Kwa hiyo hii ni habari njema sana ya mavuno. Mwenyekiti wa mavuno ametusomea taarifa ya miaka mingapi? 9. Akasema tumekusanya milioni 600 na 94. Miaka 9, milioni 694. Sasa mwaka mmoja tumekusanya milioni 604 158,000. Naona ni kazi kubwa na nzuri sana, tujipongeze. Naona tutafanikiwa, tuendelee kuhamasishana na kuamshana kusudi seminari ijengwe, na wakati huo huo tuendelee kuimarisha familia zetu katika maisha ya sakramenti na neno la Mungu, maana huko huko ndio tunapata watoto wakuja kujiunga na seminari na kuwa mapadri waaminifu wa cha Mungu na wanaomtumikia Mungu kwa furaha, wasiotafuta upadri kama ajira, kwamba nimekosa kuajiriwa huko mara pengine nimebakiza upadri huko huko, naweza kupata gari la bure, bajaji ya bure, bila kumenyeka. Yaani tafute mapadri wanaojitoa, wasiotafuta upadri kwa ajili ya vitu, heshima na vyeo. Ndio tunataka hiyo. Ndio maana nasema huu mradi tusindikize kwa sala, kusudi Mungu afanikishe kazi hii aliyoianza ndani mwetu. Tumsifu Yesu Kristo.